Yes. Ebana, wanasema sio kila mtu ana uwezo wa kusaidia watu, lakini kuna watu ambao wana uwezo wa kumsaidia mtu. Karibu tena, hii hapa ni Kurasa TV Online na mimi ni mtangazaji wa taifa. Bana, sisi tunakuhabarisha, tunakufundisha, lakini pia tunakuburudisha. Sasa story ambayo imekuwa gumzo katika siku ya leo ni kufuatia ule mkeka ambao msemaji wa zamani wa Young Africans na mdau wa michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania Haji Sunday Manara akiwa ameweka ratiba kamili ya harusi ya Diamond Platnumz, lakini hakumtaja anataka kumuoa nani. Sasa hebu tuanze mara moja tukakitazame hichi ambacho Haji Manara amekichapisha katika ukurasa wake wa Instagram mapema mapema tu hivi karibuni hapa. Sasa tunajua siku ya juzi Haji Manara alikuwa na shindano lake la usomaji Quran kwa celebrities pamoja na viongozi kutoka hapa nyumbani Tanzania, tukio ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Jubilee Tower Posta jijini Dar es Salaam. Kama sio jiji la harama basi ni jiji la lawama, ambapo viongozi, mastaa, masuperstar mbalimbali walionekana wamehudhuria pale katika yale mashindano ya Qurani, na mmojawapo ni Diamond Platnumz, Nasibu Abduli, samaki mkubwa huyo, Simba bin Ladei, moja kati ya watu ambao walihudhuria pale, ambapo sasa katika wakati Haji Manara anawasilisha wasilisho lake ama anahutubia juu ya kile ambacho alikiongoza pale, kwa sababu jambo lilikuwa ni la kwake, ishu kubwa ilikuwa ni mashindano ya Quran kwa viongozi pamoja na ma-celebrities, masuperstar kutoka hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia hata Millard Ayo alionekana pia moja kati ya mastaa ambao walizuru katika lile tukio la Haji Sunday Manara. Manara amechapisha hapa mkeka mrefu sana katika ukurasa wake wa Instagram dakika chache tu zilizopita, akiwa anaonesha kama vile akitaka Diamond Platnumz aoe, kwa sababu pia katika moja kati ya maneno aliyozungumza hapa amemsihi na akimtaka Diamond Platnumz aoe, aachane na ukapera katika masuala vikao vikao na nini, like ambavyo alikuwa Haji akimwalika Diamond miaka miaka hiyo, vilikuwa ni vikao fulani hivi design kama vya ujana ujana na nini na vitu kama hivyo. Sasa anamuhimiza Diamond hata katika mialiko atakayo kuitoa aitoe katika mialiko ya kwamba Diamond akiwa kwenye ndoa, na akiwa anasema kwamba swala inaendana na mtu aliyepo kwenye ndoa. Sasa pamoja na maneno mengi, ngoja nikuorodheshe huu mkeka hapa ambao bwana Haji Sunday Manara ameorodhesha hapa. Tunajua Haji ni mzuri sana kwenye kutype, lakini pia ni mzuri sana kwenye kuzungumza. Sawa, ameandika mambo 8. Jambo la kwanza anasema, kwanza kabisa anaandika ratiba kamili ya harusi. Amejiuliza hapo mwenyewe. Ya kwanza kabisa, Ijumaa dua na familia, si ndivyo eh? Masheikh zitafanyika Zanzibar, Kigoma na Dar es Salaam. Namba 1 ni Ijumaa, dua za familia na masheikh zitakazofanyika Zanzibar, Kigoma na Dar. Namba 2, Jumamosi, big party kwa rafiki wa bwana harusi, ukumbi Diamond Jubilee VIP Dar. Namba 3, Jumapili kitchen party Hotel Verde Zanzibar. Namba 4, Jumatatu na Jumanne ngoma za kiasili toka Unguja na Kigoma. Shughuli hii ni Zanzibar na Dar. Namba 5, Jumatano hina na sherehe Zanzibar. Namba 6, Alhamisi ndoa kwenye msikiti mdogo tena alfajiri, kukwepa vijicho na hasadi. Hatari sana. Mchana karamu Amani Zanzibar, Amaan Stadium Zanzibar, na baadaye jioni ni taarabu hapo hapo uwanjani. Namba 7, Ijumaa nyingine maharusi wakisindikizwa na ndugu jamaa na marafiki kurejea Dar kwa boti mbili za Kilimanjaro 7 na 8, na baadaye wataelekea msikiti mkuu wa taifa Kinondoni kupata swala ya Ijumaa na dua toka kwa mufti. Jioni yake ramsa nyumbani kwa bwana harusi. Namba 8, Jumamosi nyingine ndio kilele cha sherehe pale Benjamin Mkapa Stadium, mageti kufunguliwa saa 12 alfajiri, wananchi kuanza kuingia uwanjani, waliko na viongozi kuja saa 3, na baadaye maulidi ya kinchi ikifuatiwa na lanchi kwa watu wote. Manara anamalizia kwa kusema kwamba jioni saa 1 ni reception Kempinski kwa wageni na watu mashuhuri tu. Sioti ila ni kama mwenyekiti wa kamati ya harusi na waibia siri. Hivi ndivyo itakavyokuwa inshallah.
Alafu akamtagi pale Diamond Platnumz, akapiga hashtag ya oa. Hatari sana sana sana. Na moja kati ya maneno ambayo alikuwa akizungumza humu ndani ya hii content, Haji Manara alikuwa akimuhimiza sana Diamond Platnumz aoe, japokuwa anasema kwamba hataki kumtajia ni nani atakayemuoa, ila anatamani sana kuona anaoa upande wa Unguja, kuvuka maji huko, kuvuka bahari na nini na mbanga mbanga kaa hizo. Sasa juzi kati hapa Diamond Platnumz yeye alikuwa na jambo lake katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam hapa hapa, jambo la mkono wa Idi, ikiwa ni Machi 30, tukio nimekuambia lilifanyika katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo aliweza kugawa vitu mbalimbali kwa watu wenye uhitaji kama vile wheelchair, kwa Kiswahili wanasema viti mwendo, baiskeli mwendo hivyo, lakini pia mahitaji mbalimbali ya kibinadamu kwa waja wa Tanzania walikuwa na uhitaji. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Unatamani Diamond Platnumz aoe kipande kipi? Unatamani Diamond Platnumz aoe wapi? Je, hii Manara ambayo ameitoa ina ukweli ndani yake? Hii Manara ambayo ameiandika hapa unatamani itokee hivi? Hii ambayo Haji Manara ameandika hapa unatamani iwe kweli? Na unatamani kushuhudia harusi ya Diamond Platnumz? Anyway, leo ni Aprili ya wajinga, tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kila tarehe 1 mwezi wa 4 kwa kila mwaka inabidi mkae kijanja. Ukipenda anachokifanya, you can call me mtangazaji wa taifa.